Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitaenda kuomba kwa ajili yako wakati huu. Na maombi yangu ya leo kwako kama Bwana aishivyo ni maombi ya kukupa kibali unapoielekea hatima yako. Mungu akupe kibali unapoielekea hatima yako. Tumeona katika maombi ya wakati mfupi uliopita, maombi ya ukombozi, tumeona ya kwamba Mungu anamuumba mtu akiwa amembebesha hatima, na moja ya kitu kinachoisukuma ile hatima ni kibali, ni kibali, ni kibali. Na kibali kikiondoka, tayari unakosa muunganiko na mchakato mzima wa kuielekea hatima. Na tunapoongelea hali ya kibali, ni hali ya kukubalika, hali ya kung'aa, mng'ao. Tunaona hata Yesu pia ameelezewa hapa kwamba alizaliwa na kibali chake. Alizaliwa na kibali chake. Tunaona hapa kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Tunaona maandiko yanasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki. Nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunaona hawa mamajusi wameiona nyota yake kutokea mashariki. Wameiona nyota ya Yesu. Nyota yako itaenda kuonekana kutokea mashariki. Bwana anaenda kuionyesha nyota yako ing'ae sana. Mamajusi walipoiona ile nyota, wakaanza kuifuata ile nyota. Lakini Biblia inasema waliifuata nyota ili wamuone mtoto. Na ndivyo itakavyokuwa kwako ninapoenda kuomba maombi haya. Nyota yako itang'ara. Watu kutoka pande zote za dunia watapata muunganiko na utapata kibali kupata muunganiko na watu waliozibeba baraka zako kukupeleka kwenye hatima yako. Ninaongelea kwa habari ya kibali. Unapoongelea kwa habari ya kibali, ndio watu wengine wanaongelea kwa habari ya nyota, na Biblia pia imeongelea kwa habari ya nyota kuonyesha kibali kile ambacho Yesu alikuwa nacho. Unaweza ukafanya kazi nzuri, lakini kama hakuna kibali ni kazi bure. Unaweza ukafanya biashara nzuri, lakini kama hauna kibali ni kazi bure. Ndani yangu nasukumwa kuomba maombi kwa ajili ya kibali, ukapata kibali. Kinyume na kibali ni kukataliwa. Na watu wengi wana maumivu ya kukataliwa, wanaelewa jinsi ambavyo kukataliwa kunaleta maumivu makali sana. Kila unapotaka kufanya kitu fulani hakifanikiwi, kwa sababu wale watu ambao wanatakiwa kukufanikisha, umekosa kibali machoni pao. Kwa hiyo hata ukianzisha biashara unakuta watu wanakuja wanaulizia kama vile wanataka kununua, wanasema tutarudi baadaye, wanaenda kununua duka la pili, ama wanaenda kununua kwa mtu mwingine, kwa sababu umekosa kibali. Leo ninaenda kuomba kwa ajili ya kibali. Katika ibada hii ya leo tunaenda kuomba Mungu akatukupe kibali, ile nyota yako ing'ae sana. Taombea biashara yako, taombea kazi yako, taombea elimu yako, taombea mifugo yako, nitaombea kilimo chako, mazao yako, nitaombea taasisi unayoifanyia, nitaombea kazi unayoifanya, imradi tu upate kibali mahali hapo. Watu wengi wana maumivu. Unaenda kazini, unakosa kibali kwa wale watu unaofanya nao kazi. Unakosa kibali kwa wafanyakazi wenzako na mabosi. Unaenda kwenye biashara, unakosa kibali kwa wateja. Nataka niende mbele za Bwana nikaombe. Shida sio aina ya biashara unaoifanya, shida ni kibali. Shida sio watu waliokuzunguka, shida ni kibali. Ukiwa na kibali, watu wanavutika. Tunaona mamajusi walivutika kwa ajili ya kile kibali, ile nyota iliyong'aa, wakavutika kwenda kumtafuta. Ni nani huyo ambaye nyota yake inang'aa? Tunaanzaga kusikia vitu, alafu baada hapo tunatamani kuonana na watu hao. Unaona mtu anasema hivi, chapati za mama fulani, watu wanaanza kuzifuatilia zile chapati. Unafika unapimiwa tu hizo chapati, hata mtu mwenyewe humuoni. Tunasikiaga si ubuyu unaotoka si wapi, watu hata hatumjui, lakini tunajua tu kuna ubuyu unatokea sehemu fulani, maandazi ya mama fulani. Hiyo ni kibali, ni kibali.
Bwana anaenda kukutambulisha kwa kibali siku ya leo. Tunaona mambo mengi sana. Tunaona vitu nasema ukitaka kupata bidhaa original nenda kwenye duka la mtu fulani. Ukitaka kupata vitu vizuri, anayefanya vizuri ni mtu fulani. Huyu mtu anafanya vizuri kweli. Nini maana yake? Kuna kibali, kibali cha Bwana. Nataka tuende mbele za Mungu nikaombe kibali kwa ajili yako. Mimi sijui unafanya biashara gani, lakini hiyo biashara naenda kuiombea kibali. Sijui unafanya kazi gani, lakini hiyo kazi ninaenda kuitamkia kibali. Na naposema naenda kuitamkia, naelewa ninachokifanya, kwa sababu kinywa changu ni kinywa cha Bwana. Mungu anaponitumia kutamka kitu kinaenda kutokea. Nini maana yake? Ni yeye anaenda kufanya. Kwa nini ameenda kufanya? Kwa sababu ametamka kupitia kinywa cha mtumishi wake. Mimi naenda kutamka kibali kwako, halafu nataka uone nini kinaendelea. Uone nini kinaendelea. Huwa najivunia sana mtoto wangu mmoja anafanya kazi yake sehemu, amekuwa akishuhudia mambo makubwa vile Mungu alimpa kibali. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao ninawahudumia, wengine wako Kariakoo, vile wanashangilia Mungu ambavyo anawatumia kuwabariki, anawabariki kwa biashara zao kwa sababu ya kile kibali ambacho Mungu amewapa. Ni zamu yako leo kubarikiwa mahali unapofanyia kazi. Ni zamu yako leo kubarikiwa kwenye biashara yako. Nitatamka neno na hilo neno litaambatana na wewe. Nataka upokee kwa imani, uone ni wewe Bwana amekukusudia. Leo ni zamu yako. Mtu mmoja aseme leo ni zamu yangu, kwamba haya mafuta leo ni ya kwangu, yamekusudiwa na mimi leo, na utamwona Bwana atakavyokuinulia watu. Mimi nawaleta tu watu wasogelee hapo, watanunua chochote utakachokuwa unakiuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepata kibali, umepata neema machoni pa Bwana. Nataka niende mbele za Bwana niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umetoka kusema nasi kwenye maombi ya ukombozi kwa habari ya ile hatima ambayo huwa unaweka kwa watu wako, nasi tunatembea kwenye ile hatima yako. Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya ile nyota iliyong'aa sana hii ya mtoto Yesu, ambao wewe Yesu najua vile ambavyo Mungu alikuadhimisha na kukuinua juu. Ile nyota yako ilipong'aa sana na mamajusi wakaja kutoka mashariki, waliiona hiyo nyota na wakaifuata kukujilia wewe. Mungu aliye hai, mafuta yale ninayaachilia leo kwa mtoto wako anayenisikia, akapate kung'aa sana, nyota yake ing'are sana, atembee kwenye neema na kibali. Roho Bwana, asante kwa ajili ya nyota yake, kwa maana inaenda kung'aa kwenye biashara yake, kwenye kazi ya mikono yake, mahali alipoajiliwa. Mungu aliye hai, ukamletee watu kutoka pande zote za dunia, wakaweze kuja kutoka mashariki wakaje, kaskazini wakaje, kusini wakaje, magharibi wakaje, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila wakafike na kuona yale mambo makubwa ambayo umeyafanya kwa mtoto wako huyu, na waweze kuachilia tunu, manemane, uvumba, kama vile wale waliobeba uvumba, manemane walipoenda kumtazama Yesu, wale mamajusi, Biblia inasema wakafungua hazina zao. Mungu aliye hai, mtoto wako atembee kwenye baraka. Watu watamani kufungua hazina zao wanapoenda kwenye kazi yake anayoifanya. Watu watamani kufungua hazina zao wanapoenda kwenye biashara ya mtoto wako anafanya. Ninaachilia nguvu yako Roho Bwana itembee na kumpa kibali mtoto wako huyu, apate kibali na nyota yake ing'ae sana. Ninaenda kinyume na giza lote linaloiba nyota za watoto wako. Ninaenda kinyume na giza lote linaloweka giza kwenye nyota za watoto wako. Ninaenda kinyume na uchawi wote unaovizia na kuleta uharibifu, kunyima kibali cha mtoto wako, kuharibu kile kibali. Ninaenda kinyume sasa, ninabatilisha nguvu za giza, ninaharibu uchawi wote ulioshikilia kibali na kuleta uharibifu kwa kibali cha mtoto wako huyo, katika jina la Yesu. Ninaliamrisha giza likae kimya, ninaliamuru giza litoweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaibariki biashara ya mtoto wako huyo, ninabariki ndoa ya mtoto wako huyo, ninabariki uchumi wake kwa jina la Yesu, ninabariki mahali anapofanyia kazi, ninawabariki watoto wako, ninambariki mwenza wako, ninabariki kazi ya mikono yako, ninaibariki nyumba yako, ninaitamkia kibali, ukapate kibali kwa jina la Yesu. Ninakutamkia kibali uingiapo na utokapo, ninatamka kibali mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako, ninatamka Kibali kwa watu unaofanya nao kazi, ukapate neema, ukapate kibali, nyota yako ikang'ale kwa jina la Yesu, ukamiliki na kutawala hadi malango ya adui zako. Mahali popote utakapotembea, Bwana akakuunganishe na watu wake. Mahali popote utakapopendea, Bwana akuunganishe na baraka zake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema hiyo ya ajabu. Unamuunganisha mtoto wako huyu na baraka zako, unamuunganisha mtoto wako huyu na ile neema yako. Sante kwa maana hataitwa tena aliyedharaulika, bali ataitwa aliyebarikiwa. Hataitwa tena masikini, bali ataitwa tajiri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Jina lako Bwana akaligeuze, akakupe neema na kibali, akakutambulishe kwenye mioyo ya watu, watu akakupokea ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu akajisikie kufungua hazina yake kwako katika jina la Yesu. Kila mtu akakupe zawadi kwa maana umepata kibali machoni pa Bwana katika jina la Yesu. Ninakutangazia mbaraka asubuhi ya leo, ninakutangazia neema asubuhi ya leo. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwenye afya yako, pokea neema kwa watoto wako, pokea neema kwenye biashara yako, pokea neema mahali unapofanya kazi, ukainuliwe na kupandishwa cheo, ukaongezewe mshahara katika jina la Yesu. Biashara yako ikapate matuo katika jina la Yesu. Watu wakaijia ile biashara, fedha utakazozipata zipate matuo. Natangaza huo mbaraka kwako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema hii ya ajabu. Asante kwa mafuta ya kumponya mtoto wako huyu katika hali mbaya aliyokuwa akienenda kutokana na kukosa kibali. Ukampe neema isiyo ya kawaida, ukamwinue kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninaona kibali cha Bwana kikiwa kinakufuatilia, na Bwana anaenda kuitambulisha biashara yako. Bwana anaenda kutambulisha kazini kwako, anaenda kukutambulisha. Utaenda kuona neema machoni pa watu, utaona kibali kutoka kwa Bwana kikikutambulisha, na utaona watu kutoka mashariki wamekuja kwa ajili ya kufungua hazina mbele ya uso wako. Ninaona katika ulimwengu wa roho maneno haya ambayo ni roho tena ni uzima yamekuja kwenye himaya yako. Malango yako yakapokee baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Basi unaweza ukachukua sadaka yako nzuri kwa Bwana, ukampe Bwana sadaka ya upendo kwa Bwana, umwambie Mungu asante kwa kunipa kibali. Mungu asante kwa kuning'arishia nyota yangu, nyota yangu na izidi kung'aa. Unaachilia sadaka, lakini usiachilie sadaka kwa sababu unataka nyota ing'ae. Natamani kuona ndani ya moyo wangu ninasikia kwamba mtu aachilie sadaka kwa kuwa amempenda Mungu. Kama unaona haujampenda Mungu, ninaomba usishike sadaka yako. Lakini kama unampenda Yesu, unaona Yesu ameenda kutenda jambo, usiache kushika sadaka. Lakini ukiona ndani yako sadaka yako haina upendo kwa Bwana, tunapomaliza hii ibada usifanye chochote, kwa sababu nasikia ndani yangu sauti ikiniambia watu wangu wanitolee kwa kuwa wananipenda, sio wanitolee kwa kuwa ninang'arisha nyota zao. Nasema hivi, Bwana ameing'arisha nyota yako. Hii ni neema imeng'aa. Hata usipotoa sadaka, hii neema imeng'aa nyota yako. Lakini kwa moyo wa kumpenda Mungu utatoa sadaka. Lakini kama ndani yako husikii kumpenda Mungu, basi usitoe sadaka, kwa sababu mahali ambapo sadaka yako inaenda lazima moyo wako pia uende hapo. Kwa hiyo usiachilie sadaka kama haumpendi Mungu, lakini achilia sadaka kwa moyo wa kupenda. Na ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli wanitolee vile ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Lakini tukisoma katika kitabu cha Wakorinto anasema hivi, yeye Mungu hupendezwa na moyo unaotoa sadaka kwa kupenda. Kwa hiyo utashika sadaka yako, Bwana anaenda kuing'arisha nyota yako sana, lakini sadaka yako iwe imeambatana na kumpenda Mungu. Kama unampenda, mwambie Mungu, nimeachilia sadaka hii, ninakupenda. Mwambie tu Mungu nakupenda. Pendo hulipwa kwa pendo, na sadaka ni kielelezo cha upendo. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba sadaka ni kipimo cha upendo, na ndipo hapo tunapotofautisha na fungu la kumi. Fungu la kumi ni agizo, na ndio maana limebeba uharibifu usipotoa.
Lakini sadaka, Mungu anawaambia wana wa Israeli, nataka kuona upendo kwa watu wangu. Kwa hiyo nasisitiza sana, kama ndani yako nasikia kumpenda Bwana, shika sadaka yako. Lakini kama ndani yako husikii kumpenda Bwana, basi uwe na amani kabisa hata usiposhika sadaka, uwe na amani. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya kumpenda Bwana, lakini hiyo sadaka utakuwa unaiweka kwa ajili ya nyota yako kung'aa sana. Beba sadaka yenye ubora ambayo inaonyesha upendo kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.